Viongozi mbalimbali kutoka mkoa wa Magharibi walijumuika katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, kaunti ya Kakamega, kwa ukumbusho wa aliyekuwa mwanasiasa Masinde Muliro. Abel Omasete ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni miaka 27 sasa tangu kufariki kwa Masinde Muliro, ambaye ni mmoja wa viongozi waliopigania mfumo wa vyama vingi nchini.
May you guide us through this event.
Magavana, wabunge, wawakilishi wadi na wahadhiri walikongamana ili kumkumbuka mwanasiasa huyo na kumiminia hayati Masinde Muliro sifa tele, haswa kwa msimamo wake thabiti kwenye ulingo wa siasa.
Masinde Muliro, we had Martin Shikuku, James Aggrey, Bob Orengo, very young people. They are charging towards Kamkunji. And they were fighting for a new constitution, for multipartyism. And even at his age, many years after Lancaster, he still fought for a new constitution.
Ochilo amesema kuwa mvutano unaoshuhudiwa kati ya serikali kuu na magavana kuhusu fedha za ugatuzi huenda ikachangia shughuli kukwama katika serikali hizo za ugatuzi.
The late Honorable Masinde Muliro stood for devolved government, devolved system of government. And he was one of the proponents of devolved system of governance.
Siasa za mwaka wa 2022 pia zilichacha, huku gavana Bungoma Wycliffe Wangamati akitaka jamii hiyo iungane ndio afanikishe ndoto hiyo ya kuongoza nchi hii ifikapo mwaka huo. Magavana hao wa kutoka Bungoma, Vihiga na Busia wamesema wataungana pamoja kisiasa na kuhakikisha kuwa jamii inayoishi katika eneo hilo la magharibi imenufaika. Abel Omasete, Runinga ya Citizen.